Dimba la Benjamin Mkapa leo utakutana na vitu vingi sana, na hiki ni moja kati ya kitu ambacho kinapatikana Benjamin Mkapa. Hapa nje ukiangalia watu wanaendelea kujichora, dada kapendeza kaandika Juma Shabani. Mambo vipi?
Safi, mambo.
Uko vizuri?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Yusra Mbaluku.
Yusra Mbaruku. Umependeza shogangu.
Asante.
Naona kikopa nini Juma Shabani, hiki kina maana gani?
Nampenda Juma Shabani, namkubali sana.
Unamkubali kwa kitu kipi hasa?
Namkubali kwanza ni mzee wa Majaro. Anampa mahela afu
Mnatetema.
Yeah.
Leo mtatetema tena hapa?
Iwe jua, iwe mvua, kwa Mkapa atoki.
Na watapigwa kama nini?
Watapigwa kama ngoma.
Niambie Juma Shabani unatamani leo afanye kitu gani hapa Juma Shabani?
Yaani kwamba
Juma Shabani leo afanyeje katika mchezo wa leo?
Kwa Juma Shabani nilichokuwa namuomba mimi afanye kama hivyo anafanya mwanzo.
Kwani mwanzo alikuwa anafanyaje?
Kwanza ni mzee wa Majaro. Mzee wa kutupia. Yaani nendeni mkauane huko mbele huko.
Shughuli imeisha. Sawa, lakini pia haiko peke yake. Shogangu, mambo vipi?
Poa, mzima.
Naona Aziz Ki.
Naona Aziz Ki.
Unaitwa nani?
Samira.
Unaitwa?
Samira.
Samira, unampenda Aziz Ki?
Yeah, nampenda.
Nini unakipenda sana kwa Aziz Ki?
Yaani Aziz Ki napenda kwanza anapobutua shuti lile. Yaani yeye anawachonganisha. Afu yeye anaga shida, afu anatulia yani.
Kama sio yeye.
Kama sio afu anapozi. Yaani hana shida.
Hebu niambie Al Hilal leo atakufaje kufaje hapa kwa Mkapa?
Yaani mtu anapigwa mtu tatu. Afu akirudi kule ni simulizi tosha, hata urudi tena akimsikia Mayele Aziz Ki Feitoto hatokanyaga.
Kwani leo mnatetema hapa?
We ni mwendo wa hapa.
Mayele huyo. Hat-trick nyingine au?
Be?
Kuna hat-trick nyingine leo hapa?
Hapa hat-trick ipo. Unaona?
Unavyoona.
Yaani hapa naona mtu leo Mwarabu mweusi hatorudi tena hapa. Yaani hapa ni mwendo wa kutetema.
Sawa. Samira anasema ni mwendo wa kutetema. Shughuli ni pevu kweli kweli. Wacha tuone ni kwa namna gani ambavyo mambo yatakuwa, lakini leo wanayanga wameamka sana. Shughuli inaendelea dimba la Benjamin Mkapa. Mambo nakwambia ngai ngai. Wananchi wapo kwenye foleni ya kuingia uwanjani kwenda kushuhudia mtanange Yanga dhidi ya Al Hilal, Ligi ya Mabingwa Afrika raundi ya awali. Shangwe limekuwa ni kubwa. Naona hapo wanaendelea kumiminika ili waone. Nikupe mic, mambo vipi?
Poa poa.
Poa vizuri?
Eh bwana, kama kawaida.
Mmetokea wapi nyie?
Eh bwana,
Jeti Lumo. Lumo Temeke.
Mmetoka Lumo?
Lumo tawi Jeti Lumo Temeke.
Imani yenu leo na Yanga ikoje? Imani yenu leo na chama lenu ikoje?
Kama kawaida leo watu tunalambisha. Kama kawaida goli 3-4.
3-4.
3-4 wanakufa mwanzo mwisho.
Sawa.
Tushajipanga.
Kwa nini?
Kila heri.
Watajuta kwa nini walikuja jana Ijumaa mmeswali hapa na tumeswali wote pamoja. Msikitini wote tumeswali.
Anaokuja.
Atoki mtu. Naitwa Asha Abdalla. Kwa Mkapa lazima anakalia. Hizi hizi
mbili mbili.
Anakula tatu dada, anakula tatu. Mwarabu ama tatu. Kuanzia tatu.
Yaani wale wanaojua wanaosubiria kwamba sisi tufe wamenoa. Yaani wameshikana ile kitu ambacho hakipo. Leo hii mimi ninavyokuambia Mwarabu anakufa, inawekwa historia, inakuwa mechi ya 43 sisi hatujafungwa.
Wananchi hao.
Wananchi hao ndio wenyewe, wananchi wenye nchi ndio sisi. Iwe mvua
Mambo. Mambo.
Poa.
Naitwa nani?
Fatuma.
Fatuma, unakuja kumwangalia nani leo?
Mayele.
Mayele anafanyaje akifunga?
Muoneshe, muoneshe.
Hebu nioneshe Fatuma.
Muoneshe. Piga mkono.
Mayele anafanyaje akifunga? Bana we, anatetema. Ni washabiki wa Young Africans Sports Club tawi la Jeti Rumo wakiwa wamewasili hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kuja kushuhudia mtanange wa ligi ya mabingwa Afrika raundi ya kwanza, Yanga dhidi ya Al Hilal kutoka Sudani. Walisema Yanga hawana shughuli ndogo, watamiminika na wenyewe wanakwambia atapigwa mtu kama ngoma. Leo unaona hapo kila mmoja anakuja na vibe lake, na kila mmoja leo anasema kwamba Yanga wameamua na wako kitofauti, na bado imani yao inaambia kutetema kupo pale pale.
Wanasema mapema tu kutetema kupo pale pale. Wanatamani pia hat-trick nyingine kutoka kwa Fiston Kalala Mayele. Naweza kuona bwana, mambo vipi?
Ah, safi.
Uko vizuri? Yaani una wasiwasi na jezi yako yani ya mnyama.
Niko vizuri. Sina wasiwasi.
Una stress.
Kabisa.
Umekuja kumwangalia mtani.
Nimekuja kumwangalia mtani nione wanaendeleaje.
Lakini naona mtani anaendeleaje, umepiga uzo wako wa Simba lakini hapa naona Yanga hii.
Ndio, kwa sababu Yanga ipo kimataifa zaidi leo. Ndio.
Kwa hiyo yani wewe leo unaweka ule ushabiki kwamba wewe Yanga pembeni, leo kwa kinchi unasimama.
Mambo ya utani pembeni.
Leo umeweka utani pembeni. Imani yako na Yanga leo ikoje?
Amani?
Imani yako leo na huu mchezo wa Yanga.
Mchezo wa leo tunashinda. Mchezo wa leo tunashinda Yanga.
Yanga tunashinda. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Samuel.
Samuel, mbona kama unaogopa ogopa, unaangalia unavaa jezi za Yanga afu kama unaogopa ogopa hivi.
Hapana, siwezi nikaogopa kwa sababu leo Yanga ipo kimataifa zaidi. Na sio utani wa jadi.
Sawa. Sawa, kila la heri. Lakini kuna utani wa jadi kule mkirudi.
Kule tukirudi kama kawaida.
Sawa. Hii ni foleni ya mashabiki kuingia uwanjani kwenda kutizama mtanange huo wa ligi ya mabingwa Afrika raundi ya kwanza, Yanga dhidi ya Al Hilal kutoka Sudani. Usishangae sana na wala usijiulize sana. Leo kunani Tanzania? Leo kunani Dar es Salaam? Leo kunani Benjamin Mkapa? Ni mtanange wa ligi ya mabingwa Afrika raundi ya kwanza, Yanga dhidi ya Al Hilal kutoka Sudani. Leo ni nini? Leo ni nini?
Leo ndio siku yenyewe, iwe mvua iwe jua, lazima afe mtu goli tatu hapa.
Bwana bwana.
Nakwambia sisi ndo Yanga. Mayele na goli lake moja, Aziz Ki moja, Faisali moja. Yaani hapa tunapiga nje ndani.
Mnatokea wapi nyie?
Sisi tumetokea tawi la Mabibo.
Tawi la Mabibo.
Yes. Mabibo Ruanga.
Mabibo Ruanga ndiko alikotoka eh? Sawa, wacha tuone matawi mbalimbali yanawasili hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Hili ni tawi la Mabibo Ruanga kama ambavyo umeweza kusikia mashabiki, na kila mmoja neno ni moja tu ambalo leo limetawala, nakwambia. Sawa.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.